Sababu aliitisha pesa ya biashara.
Why? Yes. Why? Mbona imefika hapa? And she had the right kuuliza ile pesa because ile pesa ilichangishwa na jina lake. The money was used or was sent all in the name of Sharon. To underline hiyo jina Sharon. So she had the right kuuliza ile pesa. Yes, she was entitled to kuuliza kama kulikuwa na pesa yenye ilikuwa imechangwa more than what she understand. Yes, why? Because she feels like mlinitumia mkapata hiyo pesa, but on my end I am not, the mathematics is not tallying up.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sis, what is the crime, if I may ask?
Hana adabu, hana hata wamemuonea. Kwani watu wangapi hapa nje wanataka wasaidiwe na hawawezi saidiwa?
Hmm?
Yeye ndiye anasaidiwa alafu anamea pembe za plastiki.
Sijui anaitwa mama yao.
Mimi angekuwa mimi ningempeleka Russia.
See, I don't know ashikwe on what basis, what crime has she committed, if I may ask?
Huyo niliona huko mara ya kwanza kwanza akiingianga hakukuwa na nini, hakukuwa na asante. Anakaa gaidi. Huyu hata akikutana na
They wanna teach her a lesson, you know, this Diana is full of ego. So when you bruise her ego, she will hold that and she will make sure she revenges for bruising her ego. That is why when people call her out, she has like Edna, T-Talk, or Mwakio, anybody who calls her out, it bruises her ego, and after you bruise her ego, she will be vengeful and she will hold that for her for life. But it will come a point where it doesn't work anymore.
Ama na mtu hawaongeleshani. Kwa nini nakuanga hivyo? Ama uongee na ukuwa unaongeanga na mtu haongeleshani ni
She's a bully because she's a bully. Anatakanga akuwe victim, lakini ye ndio bully. Hataki kuadmit she's a bully. Hmm? Thank you, HLM. Guys, si mnimalizie live goal jameni, tafadhalini. On what grounds are they teaching her a lesson? They haven't given her a penny. Yes, thank you, bold girl. Abuskia anasemaje?
Sharon, unaona? Sharon, magazeti is using Sharon to troll me. Ati mimi naitwa mwizi kwa pesa na maisha ya mtu yenye mimi niliokoa.
I told you her ego is bruised. Thank you, bold girl.
Sharon alikuwa na damu na precious kwa magazeti walikuwa
They can't now.
magazeti walikuwa
She's going to magazeti one by one.
Wild, wild, wild.
troll using Sharon.
Eh?
Ebu chungulia uone coins zenye nani amepata hizo pia zinamuuma.
Sharon. Nani?
Uone coins nani amepata over 30K coins.
Sharon.
Yes, and you know what?
Nani? Are you for real?
And let me tell you, wild, wild, wild.
Uh-huh.
This is also something that this small platform should realize. Hebu angalia hawa watu wenye Diana huenda kwa hizo platform ndogo, how much coins have they collected kwa platform zao when Diana is there? Because nobody relates to what Diana goes there to do.
They can get viewers but not coins.
Hey, can you see?
Sharon. Yeah, they're mad.
Exactly. This one here, it is also hard.
Ala. You know?
This is also hard. Mimi ningeambia Sharon if I was in a position to tell her, change your phone number, relocate.
Yeah.
Change your phone number and relocate as soon as possible because Diana can do anything.
Fanush pia yuko huko.
And you know what?
Fanush yuko huko.
And you know what? Alikuwa anajaribu kuharibia Fanush kutosaidia huyu msichana. Fanush is a helper, Fanush is a gifter. Fanush alimpatia simu kwa kupenda kwake. And she does not come for what she has given you. So Diana should learn to give and get away.
Hi. Tuambie.
Hi, how are you?
Oh, hi.
Hi, I just want to ask Shixma, why should Sharon relocate?
Sounds
My question is again, why do we give Power to anybody ako majuu to like kuwatesa watu wenye wako Kenya, hata kama you're giving them money. When people are given this power, they misuse it. You help somebody, you leave them and you go away. But I would like to see Kenyans really coming together and say we cannot be treated like this. We have a government, we have a law. So I don't see the reason why Shixma, you should say that I relocate and change her number.
Hii ni recording ya jana
She has done no wrong.
Can I answer you quickly?
kwa Wild.
Yes, please.
The reason why I'm saying that is because Diana can go miles with the money and the support in Kenya while Sharon doesn't have
Sauti ya Shixmo mnaijua, sauti ya Wild Kenya mnaijua. Mwenye anaongea hapo extra ni account inajiita
Karo. Anaitwa Karo, ni mtu wa FP.
Huo
Mm. Yes.
that support. And also for the sake of relocating is because Diana can do anything.
Huyo anaitwa.
Why? To come and prove a point. So who will be losing here? Of course it is Sharon, because it is exactly what you said. People back home, the law is there, but the law doesn't work for them. But you who is in Europe, you know the law, you know you have the money, you can do anything. So it is as simple as Sharon, change your phone number. One, for peace of mind, relocate, because Diana will come for you. And we've seen it, and we have heard it from her own family member.
And our corrupt government is never, you never barely get any justice, you know?
Huyo.
But do you know that social media have power? If every Kenya wako TikTok and they
Yeah, true.
So
say
Tukisema,
are
no.
hey, this is enough.
you talking about social media that has power? Diana has got money, and Diana has got her foot soldiers who will do the dirty job for her. And I am even shocked you talking about why she should.
But we shouldn't be scared of her because we are giving her power.
You guys, I'm shocked. No, I am really shocked that you guys are asking why would she relocate and change the phone number? We've seen what Diana has done to the family. How about this person who is not even related or connected to her? Diana will go down.
Why?
Why?
No, but if everybody comes together and just say no and remove that power from Diane, she's nobody.
Because
She can be even accused.
the only way people can stop Diana is you people getting such a case, go to the embassy, report Diana to the embassy, tell the embassy. Why? Because it is now only the embassy that can get hold of Diana. Tell the embassy there is this person who lives in US. This person does this and this, and the evidence is here. It is as simple as that. People who have got the time.
Yeah.
Why? Because whatever we are talking about here, it is in record now. It is in TikTok. Mulichangia huyu msichana, but instead of you helping and supporting this woman, mulimweka kwa platform jana, you humiliated the woman, you bullied the woman. The woman only wanted the help. Why? Because it is money that is in public. The money was donated out here in public. She came out in public asking for support. What has the support turned to? Bullying, humiliating, and now going to the family, making even phone calls.
Oh, amesema hivyo Fanush. Ah, sorry Sheikh, nasoma.
It's crazy.
Yeah.
It's crazy.
Fanush amesema it's a gift, hataki simu back. Yeah, she's just bitter because like you said, she vile
Diana ametumia mpaka wazazi wa huyu msichana amewakosanisha
Ati?
amekuwa bitter because of this point.
msichana na wazazi wake. Sasa ataenda hivyo ndio atumie ule chief kushika huyu msichana, atamharibu, atagonganisha hiyo famili, ataacha imeskata. I'm telling you, Diana anaharibu to the last.
Acha nikaangalie chakula hii TikTok hii.
Hata hawa wazazi hata nao nani huyu msichana wao alifanya wapate hii msaada, wanaenda kublackmailiwa na mtu hawajui, wanakosana na mtoto wao juu ya pesa. Why?
I said this before.
Msichana jana karibu afukuzwe.
I said this before. The chief is behind all this because you cannot just divert pesa ya Sharon. All of a sudden, the chief is now in the picture. How? And Sharon, na nikasema nini?
There is
Sharon is feeling the entitlement. Why? Because pesa ilitoka all in the name of Sharon. Kama tungekuwa na Sharon in the picture, hii pesa ingepatikana. Now she's feeling like, or she's feeling this a certain way. How come pesa ilitolewa na jina yangu? Now my money that belongs to me is going to somebody else's project.
Why don't you finish up with me, then go to this other person? And also, why are you telling me or forcing me kufanya biashara na wazazi wangu? Well, mimi mwenyewe nimekuwa hustle Nairobi. I know how to hustle. I'm only asking for 5K, and now the 5K has turned to, oh, we enda ukauze samosa Mumbai at Nairobi, at we enda ati mimba ingine ni loading. Excuse me, no, it doesn't go like that. No, no.
I believe if every Kenyan who go TikTok comes together, right? And even go to the young politician.
Tukikuwa serious, yeah.
Let's not say that Kenya, everything is pesa Kenya. But let me tell you, sauti ya social media, people go to Obinna, go to Jalango and speak about what is happening in TikTok and how Kenyans who are in Kenya being used and being threatened by pesa wanapatiwa kwa TikTok. This will stop. I'm 100% something will happen, because nobody
Jamani, Dr. SK nimeexplain mara ya tatu, sasa ni mara ya nne. Hii ni recording ya jana, watu wakitoa maoni yao kuhusu hii issue ya Diana. This is not live. This was at Wild Kenya's platform. Umeelewa sasa? Acha nipandishe AC. AC ni aje? Aya, tuendelee. Umeelewa sasa? Poa sana, karibu.
Eh, sawa.
wants to take that, but I feel social media is something that can bring a change without even accusing Diana in USA.
Umepata? Aya.
But if everybody comes together and call her
Wait, kwani huyu Mercedes one nani? Who is Mercedes? I don't know who Mercedes is. Who is that?
Hakuna mtu anamjuanga.
out and go to the media and
Hmm?
Hata mi simjui.
Mercedes is an attention seeker. Ukimute ndio utafocus. Anamutiwaga kila platform anaendaga.
Ati beauty, sema unataka how much utumie. Ai, sitaki hizi handout za TikTok, wacha zikae yake.
speak about this, and Kenyans also should know where they go and ask for help. You need to think twice before you go and ask for help in social media. That is it, really.
Yeah.
Ay, World Kenya, nimekam tu kujibu swali moja ama ku just explain something one second.
Sawa.
Nimekam tu ku explain kitu moja.
Okay.
Kwenda embassy, any US embassy right now is backlogged. Kwenda ati mwende mreport ati sijui Diana Rose, mreport Diana Rose. Man, they got bigger fish to deal with. Hiyo hakuna venye watadeal na Diana Rose. Hakuna.
Yeah.
Venye huyu amesema social media ndio hapo ndio itafanya kazi. Kwenda embassy, that ain't gonna work. It ain't gonna work. These people are backlogged.
I'm just giving an opinion.
Eh.
I was just giving an opinion.
No. And I'm just telling you,
Haya, hivi na kizungu ingine anger. Ah, hey. Koma.
going to the embassy, it's not gonna work.
Definitely, the embassies don't handle social media issues. I know that for a fact. But what I'm just saying, the only way maybe, the only maybe way, but what I'm just saying, the only way maybe, the only maybe way, but what I'm just saying.
Mute mamake, wacha ni mute.
Yeah, so what I was trying to say is this. Maybe the only way out to get hold of Diana, because there is nowhere you can report somebody who is in US while you're in Kenya. Maybe to have that kind of weight is maybe to go through the US or to US embassy. But I know for sure and I know for a fact the embassies, that's none of their business.
Sijasoma.
If it is an Interpol case whereby it is a country versus a country, yes. But hii mambo ya social media, it is a no-go zone. They've got issues way, way, way better to deal with. I know that for a fact.
Yeah, but we like with social media we can do this. Tuanzie wapi guys? Abu, we come up with a strategy because this has to stop.
The whole it's easy. It's easy. It's easy. You make a hashtag. You make a hashtag. How many times have we seen big, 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 big influencers drop?
Ati hashtag.
Mtu amesema hivi, mtu amesema vile, mtu like msee ana drop. What happened last year? Last year, the chicken guy, the chicken, I forget.
Ai,
Nasahau jina yake.
ai. Ngoja, mi kwani ni mlevi?
Because I'm very sober. Okay, mi simuelewi Gigi ama nini.
Hashtag ya nini?
Okay. Yeah.
Pombe si supu. We,
No. I did not say that I'm drunk. I just asked if I'm drunk because I don't get what Gigi was saying. Let me correct that, please. I'm not high.
Had like 4.5 million followers. Sahi ako ka 1.2. He said one comment na watu waka boycott, ban, endorsement zake zikaanguka, hashtag hivyo hivyo. Like, it's so simple kuangusha mtu hii social media. It's so simple.
Yeah.
It is so simple kuangusha mtu hii social media.
Basi tuanze hiyo kazi sababu
I think my opinion, I think looking back in Kenya, the only platform at the moment that is trending, or the
okay, mamake after she
platform that has got these big numbers at the moment is Obinna's show. So people, and because we could tell that Obinna had had some a little bit of information when Rachel was going back to back and back with Diana, Obinna knew there was something that was going on between Rachel and Diana. So I think the only platform people should go to is Obinna. Why? Because at least Obinna has got a little bit of Diana's idea, and he knows about Diana's character. So people can go to Obinna, and Obinna maybe can call out Diana, or maybe make it aware that you Kenyans, whoever will go to Diana in the name of support, be prepared for trolls and be prepared for whatever we are seeing hapa nje.
Hata Shixmoa, hata jana nilikuwa na watch hizo recordings.
My idea.
Jana venye alikuwa anaongea kuhusu dini na anatusi Waislamu. Do you know how easy it is?
Obinna kuja uchape Diana. Ati Obinna kuja, Obinna, what will you do?
Hao watu wako na akili nyingine ama ni tu?
Why? Because tusisahau, Diana has already insulted Christians. The day Diana alisema atachukua Biblia ararue apanguze nayo matako, she insulted the Christians. Now she went far to insult Muslims. You get it? Mimi vita zao wenye wanapigana, whoever they are fighting about and wherever the fight started, it is none of my business because I cannot wear the shoe they are wearing, both of them. But going to an extent their religion, if Muslim can also turn against Diana, because Diana has already insulted as Christian and we did not take any initiative or we did not do anything about it. So if also Muslim could do the same thing, well and good.
Na Shixmoa, acha niambie hawa watu hapa, msitishwe na kizungu ya sijui Google na kizungu sijui ya wapi, msitishwe.
Haya, mamake,
There's laws and there's everything. I can maze, I wish mngekuwa mnafanya research kama yeye, mkuwa mnafanya research kama yeye.
wacha mamake aseme. Mama
Okay, mamake ongea, umeitisha mic, ongea.
poa.
Beauty.
Yes, darling.
Huyo mwenye anaongea ni Gigi.
Eh.
Have knowledge about migrant workers. You need to know knowledge about Kenyans living in abroad and the channels you're supposed to use in filing a case against a citizen who is mishandling people, a citizen who is in distress. There is a lot of things that you people you need to know before you come and maybe talk about all these issues. The first thing you are supposed to do as a Kenyan citizen ambaye unaishi katika nchi ya jirani, ambaye unaishi in a foreign country, and such kind of things are happening, you cannot go to the embassy. The first place you are supposed to go to, it is at Chambers House. This is where you are supposed to go. First, report at KICC. Next to KICC, we have an office there for migrant workers or for people living in abroad.
Kuripoti nini?
They'll send you to Chambers House, which is at Upper Hill, and from Upper Hill, they will open a case. That the ones who will propel all these things to the embassies, and they will roll down to whoever you Want to be accountable and you will get your results as soon as possible.
Hizi ni recording zangu. Hazijapostiwa hizo.
You'll be in contact. So hii story ya kwenda kwa embassy, it will not help.
Results za nini?
We go to Chambers House, we go file our case with the videos, and we will be assisted from there. Thank you.
Okay, so as Kenyans tuende huko Chamber House, tuende na nini, na complaint yetu that huyu mama ni citizen, anatuthreaten, analipa wa polisi, anapanga kutumaliza.
Yeah, you go with your complaints. Yes.
I think that one is really, if you want to bring somebody down with abroad, there's a lot of rules, like Mama Kefs have said.
That is what you are supposed
I think to make it easier, watu wenye wanateseka wanasumbuliwa ni watu wenye wako Kenya. The only thing I believe is Kenyans to deal with their issues without going to embassies, because you can destroy somebody's life. But again, Maju, they just don't take a case. You need to have done your homework, like she said. It's a lot of process. There's a lot of evidence that you have to put. But at the same time, the other plaintiff might be in Kenya. So for me, I just feel like Kenyans needs to be educated when you are Kenya, and through Obinna, that like Sheikh Smart said, that is the best place to start, so that these people, sisi wenye tuko majuu, we should not use our dollars, our pounds to think that we have power to gain our followers, to be sisi tu tunasikizwa and because of what we have. No, this needs to stop. When somebody does wrong, every Kenya can stand and say, we cannot allow our Kenyans who need money, they need help, to be used and to be bullied and to be like destroyed. And this matter of going to parents and to go to family, it needs to stop.
Yeah.
By starting it from Kenya media, I'm telling you, it will go further and it will help a lot of people. That's my take.
Hii jina yako inanisumbua.
Chambers House is going to help you so much. I'm telling you.
Hebu kitu ingine watu wa realize ni sending money back home to mtu adhalilishwe, it can be considered racketeering, like gang affiliation, mob affiliation and all that.
Yeah.
You know that, right?
Terrorism.
Mnajua hivyo, it can be used as mob racketeering.
It's a crime.
It can be used as that. You're using your money to kudhalilisha watu.
Ni crime.
It can be like
It can be used as that.
Hey, Gigi hawa, si Gigi
money laundering,
Yes,
ana weng.
without proper, yeah, it can be money laundering and it can bring a lot of problems.
yeah, inaweza tumiwa hivyo. Because unaonga watu in another country, so it's racketeering and
Mi nitaziweka hizi video pamoja.
World Kenya, I will come with the World Kenya, I will come with I don't know if I was given the phone number of those things of the Upper Hill, sijui kama niko nayo.
It will take me a while. Abu niandike, ngoja, because I look into it myself here on my private time. Aya, mmesema Chambers where?
Wild Kenya, Wild Kenya.
Chambers House iko moja,
Let's stop, guys. Guy, where I like the way you're comfortable wallowing, dancing in the comment section without tapping.
Nasi
Tutaangaliana basi, nakwambia tutaangaliana. Tuta angaliana tuta, because guys, you're not, wacha nisikize mtoto wangu kwanza. Haya, tuendelee. Poleni, sitaki kuweka sana, lakini mtap nanyi. Ah.
Iko moja kuna
nasi
Mnasikianga utamu mkikuja kwa live alafu host ako na recording. Uko na ile recording beauty? Eh, niko nayo. Eh. So happy. Let me tell you, it takes time to record these things and space on my phone. So mkinitapia mnani encourage.
drop, mamake asidrop.
Haya, endeleeni.
Okay, Chambers House.
Nikashughulikia watoto.
Chambers House kuna moja ambayo iko hapo opposite KICC.
Kwanza ukumbuke wewe
Wacha amalize.
ukumbuke tuliitishwa.
Tuliitishwa nini? Signal inasumbua.
Namba yangu.
Kuna moja iko pale
Beauty. Unajua the funny bit is that Beauty, unanisikia? Beauty.
KICC, next to KICC, ukitoka parliament.
Wacha amalize.
Ukitoka parliament hapa buildings here in between KICC and parliament buildings, we have an office there for hii story ya nini, migrant workers working in abroad.
Okay.
And then ukienda pale, if they see your case is heavy, they will take you to Chambers House, which is located in Upper Hill. Just look for Chambers House, Upper Hill. Utaipata pale, and maybe sijui kama kuna contact zao, na kama utakuwa umepata, I will check in my documents kwa sababu naingia job, and then maybe in the evening nikisha kuja kurelax, I will send it to you.
Haya.
I'll just come and
Haya, utaniambia.
okay, thank you.
Thank you so much. Asante. Haya, Just Child tuambie. Msisahau.
Most of vitu zenye amefanya au vitu zenye mnasema anafanya hazina tangible like evidence, so trying to prove whatever, like, oh, ati ana collude na watu kuuana nini can be very very hard because first of all you're looking at venye nani alikuwa amesema kuna bigger fishes to be fried, right?
Yeah.
There are bigger things to cater to, especially like kuko na like drugs and all those like big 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 crimes.
Yeah.
Easy to crime mtu to social media, he said, she said, he said, she said. Mostly they are moral issues. I will tell you what I think is going on right now, TikTok Kenya. Last month, a month and a half, kulikuwa na koti, kulikuwa na hii koti ya kina Lady J ilikuwa imecapture watu. Siku hizo zingine kulikuwa na kina MC Chris, they had things going on, zilikuwa zina capture watu. Sai I think there is nothing going on yenye ina capture attention away from her, so all the attention is going to that direction, which that direction is so negative. So what do I think that should happen? I think there should just be an organic way of capturing that attention from all that negativity. Like new things, new content, new something. Unajua kuna siku zenye tulikuwa tunangojaga, oh, unataka kuamka asubuhi so that you can watch something which is very very interesting, very entertaining. Unakuja hata saa zingine kuna kwaga na, oh, watu wanachangisha pesa, and it's just fascinating to see how Kenyans wanajitolea nini nini. It takes attention from such kind of negativity or platforms which are negative. You know what I mean? Sai, I think hakuna, there's nothing else going on, and I think watu wanafaa kucome up, how are the big big creators, hata like anyone should just come up with something to capture the people's attention, the masses' attention. That way you will ignore her, because trying to do these things of laws, who has time for her?
But we can't ignore her and she's causing physical harm to people.
Who has the resources? No. We have not had any tangible, let's be honest, we have not had any like tangible kuongea.
Na ye kuongea on camera with her face saying those things.
That's what I am saying. That's what I'm saying. Na ndio hiyo ninakuambia, if there was something going on, attention haingekuwa inapatiwa kwake. Hata hizo mavitu za Islamu nini, it's just that there is nothing going on at this time. Niambie what is going on. Any like activity yenye ina capture what?
So we should wait and see. That's not reasonable.
No. I'm not saying no.
Asingoje mpaka kitu kitokezee.
I'm not saying tungoje. I'm saying they should come up with content. Other people should come up with content. As opposed, sijui mtampeleka wapi surely? Mtampeleka, like, we should capture the attention away from her. Si ati tungoje mpaka hiyo siku. No, they should start now. I'm just saying that this is the time now kuanza kucapture watu out of that negativity. That's what I'm saying. Kwa sababu hata ukisema unampeleka polisi, polisi, where is the tangible evidence? Au wakina nani?
Si uone kama now she can be repatriated, extradited, but it's not, it can't happen hiyo ya kuextradite mtu.
Aya. I won't reject your suggestion. It's okay. Hey.
Wild.
Yeah.
Now, let me just take the mic maybe for a few minutes and then I'll drop. I'm just kubig up mamake mwenye amedrop with the information that she has just shared.
Haya. Came by fire.
Yeah. One thing, maybe we Kenyans are reluctant, and I don't want to use the word reluctant all the same.
Nasoma comments.
Why? Kwa sababu something has to happen to you for you to know the ways of help or which direction to take wakati yenye uko kwa shida or when you're in need. So I want to assume most Kenyans, including me, what Mamake has just said right now, even me, I didn't know.
Waende.
You understand why? Kwa sababu I am not in that position whereby I need to report somebody or something has happened to me.
Mi hiyo naweza fanya.
Yes, so that's why I'm saying I am kudos to her kwa sababu most Kenyans,
Guys, acha nishikie simu. Nani ameni gift?
including me, I don't know about what she was position that I need to fetch for such directions or such offices.
Ngoja.
But it is also a good point that she has come and she has said what she said, kwa sababu now at least we know the few people that are here, we now know that there is a way that maybe you can report your case for somebody who is in abroad that you feel like this person
Oh, thank you AC. Nilikuwa nimeenda kupatia watoto chakula. Thank you.
Beauty.
is human.
Kidogo nashuka, ngoja nikukatize kidogo. Mambo
Poa sana, niaje?
poa. Hao walikuwa wana address Diana wenye wanaongea,
Hapana, hizi zenye na play ni analysis za platform zingine, their maoni yao kuhusu the idea hii ya Sharon. So hapa ni Wild Kenya alikuwa na analyze pia yeye.
lakini ngoja nikwambie, to be honest, kama wewe ni rafiki yake Diana na she's not around, I don't think it will be nice. Mimi siwezi kusikia raha rafiki yangu akizoom ama akicheza nini yenye nimeongelelewa. Nakwambia tu because mimi nisikize rafiki yangu wanacheza audio na sijasema ama siko mahali niwaambie hebu zoom ama nichezee. I don't think ni show nzuri. I might be wrong, but kama we ni rafiki yake Diana na she's not here kukwambia hivyo, sioni kama ni picha nzuri. Hiyo tu ni maoni yangu. Sawa. Haikaangi poa kusikiza audio mtu anasikiza rafiki yako anaongelelea rafiki yako vibaya,
Beauty, tuendelee.
hata kama
Tuendelee please. Mpaka umefanya niongee nikikula. Tuendelee. Tuendelee kusikiza maduanzi.
sawa Beauty. Anyway, hiyo ni maoni yangu, lakini nimesema option yangu Beauty.
Diana jina kubwa. Tuendelee.
Haya, ni
Endelea tusikize maduanzi.
drop Beauty. Ni drop nioshe kinembe, niko bafuni.
Beauty hayuko karibu.
Ni drop moderator. Sioni. Haya, wacha nikaa hapa.
Kwani Beauty umetoka, umeenda? God help me.
Ni kama amenini maybe amesonga.
Alikuwa anapea watoto Kula.
Anyway,
Beauty alikuwa anapika.
Ah.
Hao wenye wanapanga maandamano watuambie dress code.
Acha tungoje tuone penye watafika.
Unajua, for people who keep on saying that Diana anatumia Google ndio aongee. I think they are the ones who need Google. I think wanahitaji hiyo skill ya kutumia Google. Unajua Google si kila mtu akiingia Google anapatanga information. It is a skill. They need that skill kwa sababu kuwasikiza, it is tiring, man.
Yeah.
No, tell me seriously, watu waliketi na waka make this kind of conversation. I can't believe I'm here.
Nakwambia mi nimeisha hapo kwa hashtag.
Oh,
Ati waende kwa Oga Obinna.
na wanapeana maoni. How to
Ah, ah. Oga Obinna.
Aki Diana, wewe Diana amesumbua watu hii TikTok.
Oga Amewasinya.
Do they know this is social media? You know what that means? Oh wow.
Mara waende Twitter hashtag, waanzishe hashtag ya kutoa Diana kwa mtandao.
Nawambia mpaka tunaandamana.
But if you remember, there is a time again they were doing this kind
Maandamano.
Kenya against Diana.
of thing.
Keep Diana off TikTok.
Mara sijui tuende wapi.
This is really comical, I swear, and it's sad in a way. Eh, eh, kumbe. I hope they were not serious. Because this is wow. I hope they don't believe what they were saying. Because
AC, they were very serious, AC.
Imagine it is sad because they believe. Imagine
We, Chamber House.
Ukisikiza mpaka mwisho.
Huoni imagine mbaba mzima kaa huyo venye anakwanga tu hivyo na ndevu zake za white.
no, hata watu
Ukisikiza mpaka mwisho, they were very serious.
Amenimaliza kwa hashtag.
Mi nimesikia vitu ati tunaenda embassy, ni wapi huko kwingine tuliambiwa tunaenda kutoka Chamber House.
Chamber House.
Oh my goodness.
Sijui hashtag kwa Obinna.
Hiyo ya Obinna imenichekesha, nilikuwa nakupa kwa ndei. Do they know Obinna is in social media like anybody else? He has no powers to do anything to anybody.
Ukisikiza AC, ukisikiza hiyo nini mpaka mwisho, they were very serious. Mwisho walisema wanaenda kwa nini? Wanaenda wapi? Kwa Foreign Affairs Office.
Haki waende.
Anyway,
This would be fun. Wow.
Nimekwambia wakienda kwa street wamevaa t-shirt zimeandikwa nini?
kwa Obinna tutaenda lini?
Kenya against Diana.
Wataandika hashtag let's get Diana out of TikTok. Ama ni social media zote mnataka kumtoa.
Eh?
Eh?
Oh my goodness, sometimes it's better to be quiet. I'm telling you the truth because some things people speak out of their mouth, they say a lot about you.
Waende embassy wakaripoti.
Ah, we need some education. I can't believe this.
As an attraction or a traffic, to bring the traffic on the platform so that they can get the money. And also, if Mamake is still around, maybe she should create some time at least to come back and educate, including me.
Atanitumia. Yeah, she will send me and I will be putting it because mimi nitaenda huko.
Yeah, including me. Yeah. Thank you, world. Because yes, this is the information that
That's what I can do.
Diana.
Hebu Diana apande hapa atuambie kama
Diana.
tunaenda maandamano. What? I can't believe this. Hii ni ya jana, saa ile tulikuwa live.
Good morning, everybody.
Hey, good morning.
Morning, Mama.
Morning.
Diana.
I tried to.
Unafanya watu waanze kuandamana TikTok.
Haya, what's going on?
Tuko maandamano Diana.
Unajua ndio nimeamka. I've really slept today.
Original gangster, the OG.
Una terrorize the whole TikTok.
What has happened? Ah ah.
At the moment tuko maandamano, #tuondoe Diana TikTok.
Eh, wait, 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 what have I done? What have I done this time? This time nimechukua bwana ya nani?
Wengine wako chambers wana report
You're giving people headache.
Ah ah. What has happened?
You're giving people headache.
na tunakupeleka kwa Oga, tunakupeleka kwa Obina.
Well, unapelekwa kwa Obina. Kwa Obina. Obina, Obina.
Oh,
We are going there to report you.
Oga Obina.
Ehe,
Ama ni nani?
Ask me.
Oh God.
I think you need to listen to that recording because that was hilarious. Nimeikuta tu hapa kwa.
Okay, guys, I would love to listen and know why I'm being taken to Oga Obina.
Yeah, it's better to be aware.
na tumepewa address penye tunafaa kukushtaki sisi wenye tuko Kenya.
Oh God. Oh, address ya Kenya ama ya US?
Thank you.
Ya huku Kenya tumepewa place tunaenda kuripot. Tunaenda kuripot building
Unaendelea kuri.
Na msisahau hashtag, tunafanya hashtag.
Chambers House.
Diana.
Ehe.
Oh. We JB wewe nikome. Utanikoma na utanitua wewe kichwa kubwa wewe.
Haki mimi nimekuja hapa kichwa kiuma, nimesikia vizuri. This is so funny.
D, how are you doing?
I'm doing good. Hebu muone. Shame on you. Nimekumiss na hiyo kichwa yako kubwa yote.
Mpaka foreign affairs, commerce chamber.
Unakula. Oh, ati unapelekwa mpaka foreign affairs. Okay guys, I need to listen to this thing. Hebu mniweke.
Aki Beauty, I hope you don't mind.
Be welcome, D. D.
Hey, hey boo.
Hey my love, we ni jina kubwa. Kubali yaishe. We ni jina kubwa. Ile vita tunapigwa. Ile vita tunapigwa.
We, what have, kwani tumefanya nini?
Ile vita, the people around you. The people around you.
Mm.
Ni kama watu walikuwa wanataka ubaki peke yako. Kuona uko na the people who really love you.
We ng'o, siwezi beki peke yangu. Nani ataninunulia Pampers wewe? Hey!
Na kuambia mpaka tumekuja kuambiwa mpaka Beauty, friendship we nani D, friendship ya Beauty kwako, relationship yenu imekuwa put into question.
Mm. With Beauty.
Beauty, you are not safe. Unacheza nini clips za Diana? You are not safe.
Wewe, wewe, wewe.
Imekuwa put into question. Some people care about you because they have events coming up.
But do people know that I Oh. Haya sawa.
Wale watu wa kutoa a lot of money, they need to recharge for the events. The people, your friends. Wacha ni mute nimalize kukula.
Hebu maliza kukula tuendelee. Ehe, sema Queen, Queen Esi Queen. How are you?
Hmm?
How are you, my love?
I'm good, I'm good, Diana, I'm good.
Unajua vile ninakupenda.
Mi nakupenda di, unajua, eh? Si unajua tu.
Mm.
And mimi hata watu wakijifanya hapa, I know you know the truth. Hata watu wajifanye fake friends, wewe unajua tu.
Mm. Mi najua ma fake friends wenye wako hapa ni kama
Eh, hivyo tu.
kina Queen Bossy.
Mm.
Queen Bossy, you know that you are a fake friend.
Yes, hivyo tu. Some people.
Ah,
Yeah, but it's okay. Let us continue. Guys, hebu mniwekee nini? Mniwekee hiyo recording nisikize hapa. I wanna know.
Diana.
Hey, Liv.
Hi D, aki hujanimiss na venye hatujaonana siku 5.
What's up, boo? Nimekumiss kwa sababu najua wewe ndio utakuwa unabebanga mtoto na hiyo sauti yako pole pole.
Nitakaimbia, nitakaimbia.
Mtoto amekataa kulala, mtoto amekataa kulala.
Ako nitakuwa nakaimbia D.
Hey, nakwambia.
Akata kusumbua. Mm-mm.
Mm?
Lakini D, unajua watu wakipanga nenda maandamano uambie watupe dress code.
Okay.
Tunataka kujua tunavaa nini tukienda maandamano.
Guy,
Exactly, on time.
Ya kick Diana out of TikTok.
Yes, we need the uniform.
are you guys serious that this is something that is actually happening?
Wewe.
Ujue dress code na time.
Hi Beauty.
Hi darling, my friendship with you is being questioned.
Unajua sijalipa ushuru.
Yeah.
Wacha nilipe ushuru. Wacha nilipe ushuru.
Thank you.
Kumbe people are having problems in this app.
Ati ushuru.
Si kukuja tu kwa platform ya mtu, unakuja unafungua mdomo yako na hujalipa ushuru. Ushuru ni important. When you sit on people's guests, you know that they're actually doing you a favor.
Yeah, giving us steps. Yeah.
Yes. Aya, nimelipa ushuru sasa, wacha kiburi yangu iingie. Aya, mnipatie, mnipeleke na mtaratara.
Pandisha.
What is happening?
So apparently my friendship with you is questionable. Why though? I mean, you know, one thing I've realized,
Because mm,
one thing I've realized is hata kwa hii line yote historia yote ya mchango, I have realized that there are people who are really, really waiting to see Beauty slotted in. There are people who are waiting. There are people who are asking leading questions that clearly indicated that walikuwa wanangoja kusikia jina ya Beauty iko ndani. Guys, anyway, sasa recordings hapa ni mbili. Sasa sijui mnaniambia gani? Which one are you talking about, AC?
Hii nimekuta tu, mi hiyo ndio imenichekesha.
Tunataka ya maandamano hii ya kina na Jiji.
Yeah, hiyo.
mm,
Hiyo ya Obina.
Oya Obina. Okay, ndani walai.
Eh, hiyo lazima tusikize.
Okay, so kuna hii, but then again, D, kuna recording nilikuwa nasikia uliulizia mchana, but I was not around. Sijui kama ulipata kuisikia ama
Hiyo ninaitaka hiyo ya kunilicious.
Hata hiyo tutasikiliza.
AC Queen ni kama nimesahau venye anaitwa.
Eh, wacha kwanza wacha tusikie hii ya emergency because hii ya emergency inafaa kujua ndio nijipange. Wacha ni block hiyo glamour forever, enda ukapanue mkundu yako huko. Nani alikwambia?
Yeah, and who told them we want to know about outside problems?
Who told you we care? Surely.
Liv, ulikuwa unaniambia nini?
Leave and mute.
Nilisahau, nimesahau venye anaitangwa. Najua itangwi Jiji, anaitangwa Njinji.
Eh, jinji sio
Mbingi mbingi nji.
na Big G juu ya Esi Queen. Na mnafikiri you make me feel any kind of way now. Anyway, tuendeleeni kusikiza hizo hilarious, comical, brainless comments.
Haya, haya, sikizeni sasa. Nataka mvumilie, mshikilie roho kidogo tu for like 15 minutes. The first 15 minutes za hii recording, mshikilie tu roho msikize, sawa? Thank you.
Sawa mama, sawa.
Hey, yeah, 15, 15 yote.
Haya, Diana 10. Happy. Tumepunguza.
Hey, anyway, haya.
Haya, ndio hiyo inaanza.
Mpaka ifanyike kwako kwa nyumba, you will never understand.
There you go.
Na nimemute.
Thank you so much. That's a good point and I agree with you. Thank you, Melody. Ati nasikia wanampigia Sharon police.
Wanataka ashikwe. Sasa nauliza, Yaani si msaada ya wache kusaidia. Na nyinyi mnaendanga kusaidiwa haki kusapotwa jamani. Si muombe Mungu. Si afadhali mtu auze chang'aa ufungwe jela ujue ulikuwa unauza chang'aa ukilia watu. Unajua msaada zingine hata ni za laana. Sasa huyu msichana sahii anapelekwa polisi juu ya nini?
Alafu ndio wauze hizo vitu.
Hebu tusikie.
And let me tell you, most people wanatishia huyo msichana anasikia wakishout. Kenya kuna law. Kuna law.
Si wanafikiria si D, huh. D ni yule yule. Niliwaambia mkisikia huyu msichana, if you don't hear from Sharon again, ujue ameuliwa, kwa sababu hiyo ni tabia yao. Wanaua watu, wanapiga watu, wanawamwagia acid.
And I'm telling you all this. Unaona hii pesa imepewa chief, kuna kazi chief anafanya.
Yeah.
Anatumiwa.
We will make sure she, D doesn't take this thing. She holds grudges.
By the way, you guys, I said about the same thing.
Na she's very vengeful.
Nilisema huyu chief, nilisema asubuhi kwa Paulino alikuwa na Zela ule wa kuuza mchele. I said this and I said this chief is doing a cover up job. They somewhere Because you cannot just take somebody's money and all of a sudden now you're bringing this chief in the picture in the middle of nowhere. There is a job, there is a cover up that huyu chief anafanyia Diana. Diana doesn't just work like that. No. Na hata Diana kuchukua Sharon, alichukua Sharon because alikuwa anajaribu to paint or to block our ears and eyes from the dirty job they were doing with Shinya Uyoma, because Shinya Uyoma alisema and Diana said we did a lot.
Oh, whoever is talking is Shixmoa.
And what did Diana said?
You don't know Shixmoa's voice, guys.
What did Diana said? Hata kama tulipanga mambo ya kuua watu, meaning what? They were about or they were planning to do the same thing. But now she had to pick Sharon to come and cover us up.
Haraka haraka.
Yes, kutuonyesha, oh, mliambiwa ati mimi naweza ua, ona, ona kazi yenye naweza fanya, ona kazi yenye ninafanya, nimechukua mtu tu just from nowhere hapa kwa TikTok, nimempeleka mpaka Aga Khan, ninasaidia mpaka familia yake.
What?
Are you guys seeing what I'm saying? So she took Sharon to come and project this personality. Oh, mimi hata ile nyeshi atakuja awaambie hapa, me I am not that kind of a person. This is who I am.
Yeah, she's very strategic.
But we know who Diana is. Of course, of course.
Huruma ni estate. Sahii tumemwonea huruma, amerudi kumea pembe za plastic na simu yenye alinunuliwa ya wenyewe ndiye anazungushia zungushia kichwa huko mtaa, wa shingo kama ostrich.
Si wewe ulinunua,
Ha?
mfano.
Mwanamke hana hata adabu. Alafu
So disclaimer, when I was recording this analysis, also Wild was zooming TikTok dramas live. So mtasikia sauti za watu wanakwanga kwa TD also. So
You're supposed to use in filing a case against a citizen who is mishandling people, a citizen who is in distress. There is a lot of things that you people you need to know before you come and maybe talk about all these issues. The first thing you are supposed to do as a Kenyan citizen ambaye unaishi katika nchi ya jirani, ambaye unaishi in a foreign country, and such kind of things are happening, you cannot go to the embassy. The first place you are supposed to go to, it is at Chambers House. This is where you are supposed to go. First, report at KICC. Next to KICC, we have an office there for migrant workers or for people living in abroad.
kuripoti nini?
They will send you to Chambers House, which is at Upper Hill, and from Upper Hill, they will open a case. That the ones who will propel all these things to the embassies, and they will roll down to whoever you want to be accountable, and you will get your results as soon as possible.
Hizi ni recording zangu hazijapostiwa.
You'll be in contact. So hiyo story ya kwenda kwa embassy, it will not help.
Results za nini?
We go to Chambers House, we go file our case with the videos, and we will be assisted from there. Thank you.
Okay, so as Kenyans tuende huko Chamber House, tuende na nini na complaint yetu that huyu mama ni citizen, anatuthreaten, analipa wa polisi, anapanga kutumaliza.
Yeah, you go with your complaint.
Yes.
I think that one is really if you want to bring somebody down with abroad, there's a lot of rules, like Mama herself said.
That is what you are supposed
I think to make it easier, watu wenye wanateseka, wanasumbuliwa ni watu wenye wako Kenya. The only thing I believe is Kenyans to deal with their issues without going to embassies, because you can destroy somebody's life. But again, Majuu, they just don't take a case. You need to have done your homework, like she said. It's a lot of process. There's a lot of evidence that you have to put. But at the same time, the other plaintiff might be in Kenya. So for me, I just feel like Kenyans needs to be educated when you are Kenya, and through Obinna, that like Shixma said, that is the best place to start, so that these people, sisi wenye tuko majuu, we should not use our dollars, our pounds to think that we have power to gain our followers, to be sisi tu tunasikizwa and because of what we have. No, this needs to stop. When somebody does wrong, Every Kenya can stand and say we cannot allow our Kenyans who need money, they need help, to be used and to be bullied and to be like destroyed. And this matter of going to parents and to go to family, it needs to stop. By starting it from Kenya media, I'm telling you, it will go further and it will help a lot of people. That's my take.
Hii jina yako inanisumbua. Hebu kitu ingine watu wa realize ni sending money back home to mtu adhalilishwe, it can be considered racketeering, like gang affiliation, mob affiliation and all that. You know that, right? Mnajua hivyo, it can be used as mob racketeering. It can be used as that. You're using your money to kudhalilisha watu. It can be used as that.
Yeah, it can be like money laundering.
Hey, Gigi, si Gigi na wine.
Yeah, inaweza tumiwa hivyo.
Yeah, it can be money laundering.
Because unahonga watu in another country, so it's racketeering and
It can be a lot of problems.
Mi nitaziweka hizi video pamoja.
World Kenya, I will come with the World Kenya.
It will take me a while.
I will come with I don't know if I was given the phone number of those things of the Upper Hill, sijui kama niko nayo.
Abu niandike, ngoja, because I look into it myself here on my private time. Aya, wamesema Chambers where?
Wild Kenya
Chambers House iko moja,
Let's stop, guys. Guy, where I like the way you're comfortable wallowing, dancing in the comment section without tapping.
nasi
Tutaangaliana basi, nakwambia tutaangaliana. Tutaangaliana tuta because guys, you know, wacha nisikize mtoto wangu kwanza. Haya, tuendelee. Poleni, sitakuweka sana, lakini mtap nanyi.
iko moja
nasi
Mnasikianga utamu mkikuja kwa live alafu host ako na recording. Uko na ile recording, Beauty? Eh, niko nayo. Eh. Let me tell you, it takes time to record these things and space on my phone. So mkinitapia mnani encourage. Haya, endeleeni.
Okay, Chambers House.
Chambers House kuna moja ambayo iko hapo opposite KICC.
Kwanza ukumbuke wewe Wacha amalize.
Ukumbuke tuliitishwa
Tuliitishwa nini? Signal inasumbua.
Kuna moja iko pale
Beauty. Unajua the funny bit is that Beauty, unanisikia? Beauty.
next to KICC, ukitoka Parliament.
Wacha amalize.
Kutoka Parliament hapa buildings here in between KICC and Parliament buildings, we have an office there for hii story ya nini, migrant workers working in abroad. And then ukienda pale, if they see your case is heavy, they will take you to Chambers House, which is located in Upper Hill. Just look for Chambers House, Upper Hill. Utaipata pale, and maybe sijui kama kuna contact zao, na kama utakuwa umepata, I will check in my documents kwa sababu naingia job, and then maybe in the evening nikisha kuja kurelax, I will send it to your address, come and
Haya, haya, utaniambia.
thank you.
Thank you so much. Asante. Aya, just child tuambie. Msisahau.
Most of vitu zenye amefanya au vitu zenye mnasema anafanya hazina tangible like evidence, so trying to prove whatever, like, oh, ati ana collude na watu kuuana nini can be very very hard because you're looking at venye nani alikuwa amesema kuna bigger fishes to be fried, right?
Yeah.
There are bigger things to cater to, especially like kuko na like drugs and all those like big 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 crimes. Easy to crime mtu to social media, he said, she said, he said, she said.
Mostly they are moral issues. I will tell you what I think is going on right now, TikTok Kenya. Last month, a month and a half, kulikuwa na koti, kulikuwa na hii koti ya kina Lady J ilikuwa imecapture watu. Siku hizo zingine kulikuwa na kina MC Chris, they had things going on, zilikuwa zina capture watu. Sai I think there is nothing going on yenye ina capture attention away from her, so all the attention is going to that direction, which that direction is so negative. So what do I think that should happen? I think there should just be an organic way of capturing that attention from all that negativity. Like new things, new content, new something. Unajua kuna siku zenye tulikuwa tunangojaga, oh, unataka kuamka asubuhi so that you can watch something which is very very interesting, very entertaining. Unakuja hata saa zingine kuna kuwaga na, oh, watu wanachangisha pesa, and it's just fascinating to see how Kenyans wanajitolea nini nini. It takes attention from such kind of negativity or platforms which are negative. You know what I mean? Sai, I think hakuna, there's nothing else going on, and I think watu wanafaa kucome up, our the big big creators, hata like anyone should just come up with something to capture the people's attention, the masses' attention. That way you will ignore her, because trying to do these things of laws, who has time for her?
But we can't ignore her and she's causing physical harm to people.
Who has the resources? No. We have not had any tangible, let's be honest, we have not had any like tangible kuongea.
Na ye kuongea on camera with her face saying these things.
That's what I am saying. That's what I'm saying. Na ndio hiyo ninakuambia, if there was something going on, attention haingekuwa inapatiwa kwake. Hata hizo mavitu za Islamu nini, it's just that there is nothing going on at this time. Niambie what is going on. Any like activity yenye ina capture what?
So we should wait and see. That's not reasonable.
No. I'm not saying no.
Atungoje mpaka vitu kutokezee.
I'm not saying tungoje. I'm saying they should come up with content. Other people should come up with content. I suppose sijui mtampeleka wapi surely? Mtampeleka, like we should capture the attention away from her. Si ati tungoje mpaka hiyo siku. No, they should start now. I'm just saying that this is the time now kwanza kucapture watu out of that negativity. That's what I'm saying. Kwa sababu hata ukisema unampeleka polisi, where is the tangible evidence? Au wakina nani? Si uone kama now she can be repatriated, extradited, but it's not, it can't happen hiyo ya kuextradite mtu, you know?
Aya, I won't reject your suggestion. It's okay. Hey.
Wild.
Yeah.
Now, let me just take the mic maybe for a few minutes and then I'll drop. I'm just big up mamake mwenye amedrop with the information that she has just shared.
Kenda
Yeah. One thing, maybe we Kenyans are reluctant, and I don't want to use the word reluctant all the same. Why? Kwa sababu something has to happen to you for you to know the ways of help or which direction to take wakati yenye uko kwa shida or when you're in need. So I want to assume most Kenyans, including me, what Mamake has just said right now, even me, I didn't know.
Twende.
You understand why? Kwa sababu I am not in that position whereby I need to report somebody or something has happened to me.
Mi hiyo naweza fanya.
Yes, so that's why I'm saying I am kudos to her kwa sababu most Kenyans,
Guys, acha nichukue simu. Nani ameni gift?
including me, I don't know about what she was
Ngoja.
Position that I need to fetch for such directions or such offices. But it is also a good point that she has come and she has said what she said, kwa sababu now at least we know the few people that are here, we now know that there is a way that maybe you can report your case for somebody who is in abroad that you feel like this person is you.
Oh, thank you, AC. Nilikuwa nimeenda kupatia watoto chakula. Thank you.
Kidogo nashuka, ngoja nikukatize kidogo. Mambo
Poa sana Neji.
poa. Hao walikuwa wana address Diana wenye wanaongea,
Hapana, hizi zenye na play ni analysis za platform zingine, their maoni yao kuhusu the idea hii ya Sharon. So hapa ni World Kenya alikuwa na analyze pia yeye.
lakini ngoja nikwambie, to be honest, kama wewe ni rafiki yake Diana na she's not around, I don't think it will be nice. Mimi siwezi kusikia raha rafiki yangu akizoom ama akicheza nini yenye nimeongelelewa. Nakwambia tu because mimi nisikize rafiki yangu wanacheza audio na sijasema ama siko mahali niwaambie hebu zoom ama nichezee. I don't think ni show nzuri. I might be wrong, but kama wewe ni rafiki yake Diana na she's not here kukwambia hivyo, sioni kama ni picha nzuri. Hiyo tu ni maoni yangu. Sawa. Haikaangi poa kusikiza audio mtu anasikiza rafiki yako anaongelelea rafiki yako vibaya, hata kama ni
Beauty, tuendelee. Tuendelee please. Mpaka umefanya niongee nikikula. Tuendelee. Tuendelee kusikiza maduanzi.
sawa. Beauty. Anyway, hiyo ni maoni yangu, lakini nimesema option yangu Beauty.
Diana jina kubwa. Tuendelee.
Haya, ni drop,
Endelea tusikize maduanzi.
ni drop Beauty, ni drop nioshe kinembe, niko bafuni.
Beauty hayuko karibu.
Ni drop moderator. Sioni. Haya, wacha nikaa hapa.
Kwani Beauty umetoka umeenda?
Max, Dula, host.
Beauty alikuwa anapika. Hao wenye wanapanga maandamano watuambie dress code.
Acha tungoje tuone penye watafika.
Unajua, for people who keep on saying that Diana anatumia Google ndio aongee, I think they're the ones who need Google. I think wanahitaji hiyo skill ya kutumia Google. Unajua Google si kila mtu akiingia Google anapatanga information. It is a skill.
Yeah.
They need that skill kwa sababu kuwasikiza, it is tiring, man.
No, tell me seriously, watu waliketi na waka make this kind of conversation.
Yo, yo, mnasemaje guys?
Nakwambia mimi nimeisha hapo kwa hashtag.
Eti mute. LG. Lady.
Yenye na capture watu.
So we should wait and see. That's not reasonable.
No, I'm not saying no.
Ati tungoje mpaka kitu kitokeze.
I'm not saying tungoje.
Kwani huyu anawaharibia,
I'm
Imagine anaharibu flow ya chai ya Chambers.
anaharibu
Mi simpendi huyu, anaharibu flow ya chai ya Chambers.
hata mimi. Sasa ametoka wapi? Ah, ah, hiyo
Watu wengine wanaingianga kwa platform badala sijafurahia.
akili si ya hapo. Hata mimi
Yeye ajui pali anafaa kuenda na hii akili. Ukifika pale unafaa kuwa unakosa akili.
hii,
What's wrong with this lady?
hiyo ni misplaced brain.
He needs to know what to go, where to go hata na yeye. Anaitwa nani huyo?
Absolutely.
Anaharibu flow ya nini ya Chamber of Commerce.
Ameharibu hapo.
Now she can be repatriated, extradited, but it's not it can't happen hiyo ya kuextradite mtu.
Hapo kwa extradition.
It's okay. Hey.
Wild.
Yeah.
Now, let me just take the mic maybe for a few minutes and then I'll drop. I'm just kubig up mamake mwenye amedrop with the information that she has just shared.
Haya. Chamber.
Yeah. One thing, maybe we Kenyans are reluctant, and I don't want to use the word reluctant all the same. Why? Kwa sababu something has to happen to you for you to know the ways of help or which direction to take wakati yenye uko kwa shida or when you are in need. So I want to assume most Kenyans, including me, what Mamake has just said right now, even me, I didn't know.
Wende.
You understand why? Kwa sababu I am not in that position whereby I need to report somebody or something has happened to me.
Mi hiyo naweza fanya.
Yes, so that's why I'm saying I am kudos to her, kwa sababu most Kenyans, including me, I don't know about what she was talking about because I am not in that position that I need to fetch for such directions or such offices. But it is also a good point that she has come and she has said what she said, kwa sababu now at least we know, the few people that are here, we now know that there is a way that maybe you can report your case for somebody who is in abroad that you feel like this person is humiliating or even insulting your parents or even going to an extent using you, kukuweka pale, abusing you and using you
But if that way was possible, I think right now so many people would have been reported. Ama mimi ndo, anyway, labda mimi ndo sielewi.
or in the name of their benefits. But they're using you there or they're putting you there as an attraction or a traffic to bring the traffic on the platform so that they can get the money. And also, if Mamake is still around, maybe she should create some time at least to come back and educate, including me.
Atanitumia. Yeah.
Yeah, including me.
She will send me and I will be putting it because mimi nitaenda huko.
Yeah. Thank you, Wild. Because yes, this is the information that
Aki, that's what I can do.
thank you, Wild. This is the information that most Kenyans, including me myself, I would wish to know. Why? Because you cannot just be abusing people because of their situation. We don't just take poverty and turn around the poverty and now using even the family and putting them, kwanza hii ya kupigiaga wazazi simu. No, it is a no because you are dealing with Sharon. Don't include the family hapa kwa social media, because the minute now you come and expose even the communication with the family, you're putting that family in a very, very hot soup. It should have not gone to that extent. And if at all it was only 5K, why don't you even just give this 5K and just see what the woman wants to do? Because kama amekuja amesema mi nataka kufanya biashara, and then you have the audacity ya kumuuliza hata hujapona. You don't know why this woman wants to go and do business at this particular time, kwa sababu she's the one who is living with her parents. Yeye ndiye anajua nini yenye anapitia huko kwao nyumbani. And if at all she feels she's fit enough kwenda kurudi kazini, tunaonanga hapa hata Ulaya unazaa mtoto na C-section, 2 weeks later uko kazini, umeenda kazini. Why? Because the bills cannot understand that umepata mtoto. Your house rent doesn't even understand that, not unless maybe you're getting support from the government. Kuna watu nimeona mpaka huko mashambani, back in the villages, in the village, unapata mama analima, anazalia mtoto hapo kwa shamba, atabeba hiyo yenye amevuna hapo hapo apeleke nyumbani, and she will still remain a mother. Kwa sababu ya nini? She has other children back at home to go look after. So whatever Sharon was asking me per se, as a mother who has also given birth, I don't see or I did not see the need ya trollings and bullying and the humiliation that were done yesterday. I did not see the point. And if it was only about the 5,000, Why?
Sababu aliitisha pesa ya biashara.
Yes. Why? Mbona imefika hapa? And she had the right kuuliza ile pesa because ile pesa ilichangishwa na jina lake. The money was used or was sent all in the name of Sharon. To underline hiyo jina Sharon. So she had the right kuuliza ile pesa. Yes, she was entitled to kuuliza kama kulikuwa na pesa yenye ilikuwa imechangwa more than what she understand. Yes, why? Because she feels like mlinitumia mkapata hiyo pesa, but on my end I am not, the mathematics is not tallying up. It's not adding up.
Yeah.
Yeah, she had the right. And another thing nikimalizia, nyinyi the small platform growers wenye mliambiwa ati mnakuja kugrowishiwa platform, chekesha,
Hiyo ni ya beauty. Ui.
chekesha, mkae mngojee fertilizer. Mkae mngojee fertilizer inaletwa. Chekesha, mi nimeenda. Shooting star, unikome, unirekod, tupatane naenda kukanyaga.
Hiyo nayo Shix alikuwa anani address. Yai.
Mamake ako magazeti, abu tusikie venye anasema.
Jamani.
Wild, before ucheze hapo, before ucheze hapo kidogo tu, kidogo tu. Acha nikwambie, sisi wote tuko na makosa, sisi wote. Wewe Wild, mimi Kais, Shix Mwa, Jackie, sisi wote tuko na makosa. Why? Because we have allowed this nonsense. We have allowed this nonsense. For months and years, we have allowed it.
Yeah, to do this stuff.
Let's stop, guys. Let's stop to 50K.
Yeah.
That's it. Sasa hapo ndo kama sisi,
And people look at it as entertainment, like it's just funny, but now it's getting you see, it's harming people.
yes. Yes, we have a lot. Yes, and now, but you see, when you allow a little root to grow, it grows up to be something, right?
Hey,
Ukiona kitu kameanza kumea pale, sura, ah, ni sawa, acha niachane nayo. Alafu ikimea anza kusumbua, ndio unaanza kuzusha. We have allowed this nonsense. We have allowed this shit. Kwenye mtu anakuja anadhalilisha mtu ana nini. Sasa ona, nimekuwa nikisikiza hiyo recording the whole time, si record hiyo live. Pesa bado hazijaexplainiwa, zimeexplainiwa kwenye zilienda.
Never ever.
Exactly. Lakini atadhalilisha babatalisha na hao wengine wote ati ye pesa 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 pesa.
Imagine.
Unaona?
Tuone risiti walifanya nini? Ilikuwa hivi, but now she has the right to get away with it.
Unaona? Yes, because we have allowed it.
Doesn't have to explain.
We have allowed it because to us it's entertainment, but we are not seeing the bigger spectrum. And we're like, we're not looking at the bigger spectrum. We're not looking at the bigger spectrum. Because now, unaona, but nani, JB alisema nini? Yeah, tunaiba hii pesa. Tunaiba hii pesa.
Yeah.
Alituambia right in our faces. Like alituambia, like alituambia.
Alituambia
Na bado tukaichukulia kama content.
JB,
Naona kwenye tumefika sahi.
ulisema nini? Niambia watu.
You see?
I know sarcasm. Hii time walisahau sarcasm kabisa. Hakuna mwenye anaelewa sarcasm when hatred is involved.
Ona Kemi anakuambia ulikiwa.
Even the clever ones do not understand sarcasm.
Papa? Papa, soll ich dir mal einen Trick zeigen?
Ni venye tu D alisema tumechanga 510, vile tu aliropokwa hivi, hiyo ndio kitu ilirekodiwa na maduanzi.
Mit diesen Gummibärchen. Aber das Papa,
You have a special IQ to understand sarcasm.
I know. It's like when you said you brought me here to pimp me, and this is what they use against me all the time.
Papa,
I'm the king in sarcasm.
You're the king of sarcasm, I know.
Papa,
Ehe, sarcasm, guys, acheni niwaambie na hao watu it's because they are mmesikia guys, wale madwanzi, mmesikia bwanangu amesema I have a special IQ for sarcasm because he's always using sarcasm when we are talking.
Papa, Papa, soll ich dir mal einen Trick zeigen? Ja, mit diesen Gummibärchen drücken und dann
Hmm? Madwanzi hawezi elewa, ama mnaelewa ni hatred imewa nini imewafunga macho.
bleibt fest. Weißt du, wie ich das mache?
That is coming from my husband.
Diese Gummibärchen, aber sind nicht,
Mna kila siku mnaongea juu ya madwanzi.
Want the phone. Nobody said it. Nani aliuliza simu?
aende aishie Sharon. Unaona, hata chief hata nani, hiyo ndio ubaya ya Kenya, hiyo kuiba watu.
Lakini kama chief amekula do, watapelekana wapi? Si huo Sharon anasema hey, chief amelipwa.
Poor Sharon now she amemscare.
Ama ni mimi nafikiria vingine.
Like the way Shinyauma yuko wapi by the way? Hey. They scared her into hiding.
Nilisema before, mnaogopanga huu mdada bure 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 bure.
She cannot be. She
Na
amemaster hizo vitu, unaona?
wild, wild,
Hey, yawa jamani.
She studies people's it's
Hey, atoti
wild, wild,
like a dog. You know how you
jamuguli.
wild.
smell fear?
Yes, wild. Hebu nikuulize swali na nitauliza hii swali. Kwa nini asichokoze mtu? Alijaribu kuchokoza ule madha wa Dallas akashindwa. Ule madha wa Madildo. Aitagwaje?
Too.
Su akashindwa.
Tunitoe hii tuone kiparangoto.
Kwa nini Diana hawezani kuchokoza watu wako majuu established, like watu like watu wako na mapepa na nini?
Because they know themselves.
Watu wako na mapepa na nini na watu. Kwa nini hawezani kuchokoza hawa watu? Na wanashindanga hapa TikTok.
Hawezi toboa. See, wanajua.
Anaendeanga tu watu wako Kenya. Anaendeanga tu anadhalilisha watu wako Kenya na kwa nini asichokoze watu kiwango yake? Kwa nini chokoza watu kiwango yako?
Exactly. He's a classic bully behavior.
Chokoza watu kiwango yako tuone kwenye tutapelekana.
Yep.
Lakini haezi, hana hiyo roho.
Ati Sue ako kwa shida, shida gani?
So ako kwa shida. Niuliza nakwambia naishi Texas. Su ako kwa shida. Achokoze mtu kiwango yake. Hivyo lazima ako na makaratasi na nini na nini. Chokoza mtu ako na makaratasi kama hii, chokoza mpelekane. Muone kwenye mtafikishana. So ulikuwa kuja Texas, alikuja Texas wapi? Nga, tulimngoja.
Yeah.
Anatianga watu hapa baridi bure, anatia watu baridi, alafu anaenda anawaambia kama ile siku ingine hapo niliona watu wakicomment hapo kwa alikuwa kwa hiyo platform ya JB. Ati yo niko na risasi kwa nyumba. Ati mtu akiingia kwa hii nyumba yangu nitamkula risasi ya mkundu sijui nini. Niko like, first and foremost unaishi Pennsylvania. Pennsylvania is one of the hardest states you can get a license to carry. You can go look it up.
Huko Texas ni kila mtu ako nayo.
Tumieni Google. Hapa Texas, kila mtu ako nayo. Sasa yeye anaishi Pennsylvania, unaishi East Coast. That's one of the hardest states you can get a license to carry. Second of all, umesema wewe ni mwenda wazimu na umeenda hospitali. Sasa okay, third, wameona umefanyiwa, umepelekwa hospitali. So even the federal government, kwanza ikifika East Coast, the federal government has to allow, ukienda gun range lazima watume jina yako, social yako na vitu zako zote ili ATF, kama hujui ATF, look up ATF. ATF iangalie na i make sure you are allowed to nini. Sasa ATF wakiangalia waseme ulienda hosi,
Hawezi kupatiwa.
we ni chizi, mental, whatever, hawezi pewa, hawezi.
Loose cannon.
So the only way you can get that ni the illegal way. Uende ununue kwa street. That's the only way.
Diana, bado uko na ile bunduki? Di,
Yes.
bado uko na ile bunduki?
Ready kama kawaida, mwenye anataka kuje.
Nilikuwa nafanya mic testing nijue kama uko karibu. Thank you.
Niko.
So kuja hapa
Oh
Nyingi sana.
kuja kudanganya.
God.
Alafu naona hapo watu wakicomment true, true, yes, go go. Alafu nikasikia one day amesema ati mtoto wake anaeskotiwa shule na polisi. Mungu Baba, hata mtoto wa gavana aeskotiwangi shule na hata mtoto wa mayor.
Umesikia hapo surgery ya huyu Sharon ati alipiga simu akasema, wakaambiwa, "Oh, you're Diana Ross in TikTok."
Hey, ki TikTok. Yeah, iko very interesting.
Okay. Wakafanya surgery iende haraka haraka ati awekwe bila nini deposit.
Yaani huyu mama. Thank you, Kala.
Alafu unaona watu wako hapo, true true. Ati mtoto anaescortiwa, alafu ati nje ya nyumba yake kuna karau standby. Mayo, hata mia nyumba yake hakuna polisi, hata anaga escort, anajipeleka nyumbani.
Colors, colors, colors.
Hey.
Imagine nakufuata. I have to follow you.
Wewe si Colors, jina yangu ni Kairu.
Kairi, I have to follow you.
I word, I'll follow you back.
Mnafunguliwaga milango. Poleni.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.